Alright guys, mambo vipi? Langu jina presenter Leroy 254. Welcome guys. Leo tumepatana majamaa fulani hapa, tunataka tupige story nao. Haya, wamejipiga hapa mzuka. Mambo vipi?
Fresh fresh bro.
Karibuni sana.
Yeah, ukoaje?
So nini imetuleta leo huku?
Kitu imetuleta huku vile mnajiona hapa hivi ni courtesy of CB Mzuka kutoka CB Studios, ambapo CB Mzuka audition hii ni first edition tunaifanya. We all about launching, we all about nurturing talent and everything. Na hapa tuko na crew yetu yote kutoka huku, watajitambulisha tu kwa majina.
Okay.
Yeah.
Naitwa Simon the Beat, music producer na timu ya CB Media.
Okay.
Yeah, naitwa Charles Bosire. Ya hapa mtaa wanaita CB, the CEO and the founder of CB Media Studios.
Okay. Pia unaweza songea songea tu au wengine pia.
Yeah.
Naitwa Ali, niko under CB.
Okay. Unaweza songea tu bro.
Yo, what's up vipi? Naitwa Robinson K6, producer, CB Media Studios.
So labda tukipiga story, why Mzuka lakini?
Why Mzuka? Wewe unaelewa, ukiona tu Mzuka nini inakuja kwa akili yako?
Changamsha hivi.
It's all about entertainment manze. Kama ni kutoka kwa singing, kama wewe ni rapper, kama wewe ni performer, hii ni time yako ya kushine out. Yeah, for a quite some time hatujakuwa tukisikiza talent ziko hapa chini, na si wote tunajua bro, talent iko ground kuliko wasee wako kwa limelight sahii, na hakuna msee yote amejitokeza ama kufanya kitu yoyote kuinua vijana wako hapo chini. So ndo tukaona si tuko na tuna run studio ya music production, na over quite some time tulikuwa tumepata nani inquiries mingi, vijana wanataka kutambuliwa kwa market, vijana wanataka kuinuliwa kimziki, na hakuna mtu yote anafanyia hiyo shit. So ndo maana kama hapa na ebo si hapa hivi to make sure tuna kuja kwa ground kwa hizo talents hadi tuzilete hapa juu. Yeah.
So labda tukiuliza labda kwa haraka tu, na talent ambazo mna look up to ni gani sana sana?
Nikwambia bro, mtu yote anaweza, ukisikia jina Mzuka, mtu yote anaweza imba, kama wewe ni rapper, kama wewe ni performer, kama wewe ni vocalist. Yeah, hii kitu inakuhusu. Sure.
So what is the plan forward?
Okay, plan forward, saa hii tuna run registration kwa kila kijana hapo anasikiza ama anatuwatch. We, registration bado iko ongoing. Atembelee page zetu za CB Studios, CB Buzz na kwa pia wenye atakuwa anajaribu kushare hizi video ifike wasee wengi. Registration iko ongoing na ni dhao moja tu kwa kila kijana anayetokeleza ku contest kwa hii competition.
Okay.
Yeah.
Labda tukiongea na CEO mwenyewe hapa, CEO karibia karibu tu hapa hivi kidogo. So labda CEO, mbona ni nini likusukuma ufanye kitu kama kuja na idea kama hii?
Yes. Okay. One, mimi ni mtu nimegrow ghetto na pale venye nimegrow ghetto nimekuwa nikiona talent mingi sana. So nikiwa natafuta tafuta pale, so nimegrow pale, mimi nilikuwa artist eh. So nilikuwa natamani kuimba. On that process sikipata ile chance ya kupata do ya at least ingie studio niimbe. So ndio after nilipata kichele kidogo nikamwacha niseti studio bado tu ghetto. So kuset pale ghetto, vijana wengi wamekuwa wakikuja wananiambia ni aje, ah, CB unaweza tu sign, unaweza tu sign. So nikasema juu wamekuwa wengi sana, ile kitu naweza fanya, let me create something like an audition yenye wakuje wao wenyewe wang'ang'ane, mwenye atakuwa the best ndio tutachukua. We are looking forward like kuchukua like kama three people to sponsor, tuwasponsor kama studio, tuwafanyie audio plus video. Na pia tumekuja pia na ubaya, tunataka kutoa watu kama gatekeepers. Ukiangalia kuna watu wamekuwa kwa music industry like the likes of naweza sema kama BN, Jua Kali hao wamefungia vijana wadogo wako chini na hawataki washika mkono.
Kina Jua Kali hawa.
Unaona, like tukiangalia huko, tukiangalia Nigeria wanashikana, unapata artist mkubwa anashika hao wadogo mkono wanasonga. Ukiangalia TZ the same, unaweza ana kina Diamond alishika kina Harmonize, yeah. So sisi tukasema ni aje, wacha tuko at least different, kama kuna kitu vijana wakuje on an open platform, wakuje wang'ang'ane tu pale wa perform, ule atakuwa the best, tutakuwa na charges because tutakuwa tuna run this event from next month July date 3 to date 5. Watakuja pale wang'ang'ane waimbe, then tuta choose the best na hapo hapo tutapata sponsors watakuja in, hata kama watakuwa wamefika hata mbao. Tukipata sponsor wakuje in, kuna maybe politician watakuja in, wasupport vijana na vijana talanta itafanya nini? Itatoka. So the main agenda naweza sema we are here kutafuta hidden talents. Yeah, na kuna na wale to at least to bring our artists wadogo to the limelight. Yeah.
So kuna mtu labda atauliza hii event itakuwa inaanza kufanyika, itakuwa inafanyiwa wapi labda?
The event, we are looking forward kuifanyika pale Greenspan Mall, but hizo auditions zikianza kwanza itafanyika kwetu kwa studio ambayo hapo ndo tutafanya I run for studio iko Embakasi. Yeah. Yeah, now the D-Day, the event yenyewe, the main day itakuwa pale Greenspan Mall.
Watu wengi wamekuwa wakifanya the same kind of thing, but most of the time unapata msanii anatolewa lakini anaachiliwa hapo. Labda nyinyi, what is unique about you people?
No, sisi kwa wale the three artists wenye watawin on that award, ile kitu tutafanya, one, sisi wenyewe tutawa support watoe audio. Wakishatoa audio, tutahakikisha tumewatolea video. Then hatutaachia hapo, tuta push up the market. Then kutoka hapo pia tukiona ina perform vizuri, tutarudi bado back to the studio. Alafu kuna hao artist wenye wata register with the 1000 fee. Au artist wakikuja pale so wata register, pesa yao already itakuwa kwa studio. Hatutawaachilia hivyo. We will kind of create like a beat, one beat, eh. Tuambie ni aje nyinyi kuwa like 10 10, anguka na hii beat so that everybody I feel like ako accommodated. Yeah.
So labda huku nyuma kuna mtu ana swali kuwahusu? Hamna swali. So labda tukimalizia malizia, hebu ambia watu sasa jinsi ya kujiregister pale kuingia kwenye auditions.
So ndio uingie kwa hiyo audition ya CB Mzuka, ni Ultimate Artist. So ile kitu nafanya, ingia kwa mtandao ya CB Media Studios, pale kwa page yetu tunajiita CB Buzz, utatukuta pale. Ukiingia TikTok utaingia CB Records, utaikuta pale, then utapata namba zetu pale, then utakupiga uregister.
Kuna mtu atauliza, most of the time kuna kuanga na corruption sana kwenye mambo ya auditions.
Yeah. Okay.
Nyinyi labda mmeweka mikakati gani kuzuia vitu kama hivi?
Okay, this talent, hii kitu ni kitu iko open na I think ile wakati audition itakuwa inakuwa run, tutaita online medias na tutaita tu online medias wakuje pale, watakuwa wakichukua the footage pale, then kutoka hapo hata wewe utaona hey, yenyewe huyu msee amefanya nini, ameonewa. Yeah.
Okay. So labda jambo la mwisho tukimalizia.
Jambo la mwisho tu manzee, kama wewe ni artist hapo nje, wewe ni rapper, hata dancer, tunakuja kwenyu. Ile kitu naweza sema msife roho. CB Mzuka imekuja sasa na imekuja kwa ule mwananchi wa ground, ule artist hajiwezi. So usikose kuregister na usikose kufika kwa ofisi zetu. Then kutoka hapo tutakuelezea mengi na believe talent yako ama ile ndoto yako itaweza jibika through CB Mzuka. Yeah.
Anyone with anything to add?
Okay. Kitu ningependa tuki kuongezea, najua sasa kila mtu anataka fresh blood kwa hii country kutoka kwa leadership. Mbona tusiwe na fresh blood pia kwa entertainment yetu? Ah, maze bro, talent iko hapa chini. Nyinyi si mnafanya content. Ni siku mingi imekuwa kwa street na umeona talent zipo bro. Na it is high time tukipambana tukuwe na change yetu, isikuwe tu change ya gava, pia hadi entertainment pia inafaa ikuwe na change. Juu bro, we imagine Nameless amekuwa akiimba hadi sikuwa nimezaliwa. Na bado la grow nikimsikiza. I make sense.
Ni mkali ule.
Sikatai bro, lakini you have to give back to the society bro. Hakuna any artist Nameless ametoa limelight hapa Kenya. Hakuna.
Uko sure?
Hakuna bro, tuambie kama unaweza taja moja tuambie. Hakuna.
Okay.
Hakuna. So wasee watupatie tu support inahitajika. Sisi hatutaki support yenyu, hatutaki doa ya mtu, hatutaki nini. Tunataka talent yenu. We register, kuja uchachishe na ikikuendea fiti, kuwa sure ngoma tuna record next CB Studios ni hit song. Tutapatana siku ingine uniulize hiyo swali. Ni hivyo tu.
Umemaliza? Producer labda?
Naomba wasanii wa register, wajitokeze kwa wingi wa register.
Songa tu mbele.
Hiyo siku audition unatokee. Kama wewe ni msanii unaweza imba, unaweza rap, kuja na talent yako pale. It's all about mentoring and nurturing talents. So wasanii wajitokeze kwa wingi, wa register, wakuje. Nitakuwa pale kama one of the judges. Pia tutakuwa na producer mwenzangu hapa na kuna wengine pia judges wengine ambao hawako hapa saizi. So tutakuwa pale Itakuwa ni free and fair, hakutakuwa na mambo mengine, so wajitokeze kwa wingi, waje wa register alafu wakuje.
Umemaliza?
Yeah. The core vision ya hii kitu ni kuback up ile energy yenyewe mtu huwa ana feel like I deserve chance. Ndio hii sasa, hii the whole idea hapa hivi, the core reason ya kukama hapa ni ku bring that talent, na we are not basing on only watu wenye wako tao, we are even looking huko chini, huko ushago, mtu mwenye anaweza imba na ana feel kuimba ina require kushikwa na mtu. The reason ya hii ni kushikilia huyo jamaa akama hapa mbele ajibonge venye anaweza. Unacheki?
Hiyo watu watoke ushago wakuje.
Yeah.
Kama anaweza toka ushago akuje, it's okay.
Kama unaweza imba Mugithi, kama unaweza imba wimbo yote ya Kiluhya, unaweza like kitu yenye inakujenga na una feel uko limited resources, ndio hapo imejitoa mbele kukusupport.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Imekuwa amazing sana kupiga story nao. Tumemaliza guys.
Kutupata namba ya studio ni 07 42 21 56 94. Nitarudia tena 07 42 21 56 94.
Okay.
Yeah.
Amazing.